Tulivu kabisa ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018, nikutakie heri ya mwaka mpya. Leo nakuletea vichwa vya habari katika kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza ambapo ni mwaka mpya ni gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yaendeleza uteja kwa Mbao FC, imekubali kipigo cha magoli 2-0 hapo jijini Mwanza katika ule mji unaojulikana kwa maarufu kama The Rock City katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Habibu Kayombo aliweza kutupia magoli mawili. DStv kuingia mkataba mnono na RT. Man City wabanwa na Palace. Kocha JKU aridhika na kipigo. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe katika ukurasa wa mwisho kabisa linapambwa na habari kubwa inayosema Mbao za vunja rekodi Yanga ni baada ya kuiangukia Kirumba ligi kuu. Kayombo akimtafuta Okwi ufungaji bora. Kayombo sasa amefikisha magoli 7 ambapo amebakisha goli moja tu kumfikia Emmanuel Okwi ambaye ana magoli 8. Morata afunguka kumpwepa Kane. Na habari nyingine nasema Zlatan nje mwezi, Lukaku kukosa 2. Ronaldo atangaza kugeukia filamu na Wenger achoshwa sakata la Sanchez. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa kabisa nasema hiki ndicho kimeiua Yanga Mwanza. Ni kipi hicho? Nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani. Manchester City yang'ang'aniwa England, yabanwa mbavu na Crystal Palace. Hata hivyo Crystal Palace nao wajilaumu wenyewe kwa kukosa penalti dakika za mwisho kabisa, ambapo wangeweza kuichapa timu ya Man City kwa mara ya kwanza kabisa katika msimu huu wa EPL. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yale yale yalizwa tena na Mbao FC, Kayombo shujaa. Mrundi Simba asambaratisha kikosi cha Joseph Omog. Ni Mrundi yupi huyo? Basi nunua gazeti lako la Mtanzania usome katika ukurasa wa michezo. Kylie Jenner, Travis Scott wa Mwagana. Habari kamili katika ukurasa wa 27 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Mwanaspoti ambalo ni gazeti mahususi kwa habari za michezo linapambwa na habari kubwa inayosema huku Boko kule Okwi hamponi. Na habari nyingine nasema Kakolanya kumbe ana akili yake. Paul Pogba achenjuliwa United. Na habari nyingine nasema Yanga kwani vipi tena? Habari kamili utaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti Jumatatu ambayo ni siku ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema Coutinho deal done, Manchester City stop yapigwa libiti na Crystal Palace ambayo haikuwa na matokeo mazuri sana katika mechi ambazo zimepita, lakini sasa imeweza kuisimamisha Manchester City. Gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe inapambwa na habari kubwa inasema huyu ni Boko Bongo, huyu ni Boko Bongo, mabao yake yawa gumzo, kocha ampa 5, mwenyewe asema anataka ubingwa Simba. Mbao ya vuruga sherehe za Yanga mwaka mpya. Na habari nyingine nasema baba atoa mwaka mmoja Msuva kwenda Ulaya. Salah afananishwa na Messi. Haji Mwinyi apewa mkataba Kenya. Basi kusoma habari hizi kwa undani zaidi, tutanunua gazeti lako la Championi Jumatatu mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018. Kipa alikoroga aondolewa Yanga. Ni kipa yupi huyo? Kakolanya au nani? Hatujajua. Basi nunua gazeti lako hili la Championi uweze kujua kwa undani zaidi. Mwisho kabisa ni upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili unapambwa na habari picha kabisa kama unavyoonekana hapo. Nasema United majanga, Scholes aonya. Huyu hii ni picha ya Jose Mourinho. Ronaldo aomba Real Madrid imuuze. Man City washikwa baada ya ushindi wa mechi 18.
Basi kwa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018 tukikutakia heri ya mwaka mpya. Hayo ndio magazeti ambayo tumeweza kufanikiwa kuyapata kwa siku ya leo.